Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Sheikh Khamis Mataka, viongozi wa Wizara ya Afya, viongozi wa MDH, viongozi wa CDC, maimam, wajumbe wa Baraza la Ulama, masheikh, neno au tamko linaloweza kutupa furaha ndani ya mioyo yetu ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, leo wenzetu hawa wa MDH ambao wanafadhiliwa na CDC, shirika hili la Kimarekani, kusimamia haya mambo ya afya kwanza, wenyewe wanavyosema. Kabla ya yote, Mheshimiwa Mufti, kama utaniridhia, tarehe hii ya leo, tarehe 22, ndio siku ambayo ulipewa mamlaka ya kuwa mufti wa Tanzania kule Bagamoyo. Sasa kumbukumbu hizi nzuri na njema, na ilikuwa ni hii hii wakati dhuha, tuwaombe au tumuombe Sheikh Mtoro atufanyie kwanza dua hii ya maalumu ambayo inatupa faraja tarehe zinazofanana, tarehe uliyopata jukumu zito hili, lakini leo tarehe hii kipindi hiki hiki uko kwenye jukumu zito la kujali afya ya Watanzania. Namshukuru muhandis Harith Nkussa, mtunza kumbukumbu. Navyoyasema haya na yeye kumbukumbu, leo watu kwenye mitandao wataona haya. Kwa hiyo naomba kipaza sauti kiende kwa Sheikh Mtoro alete dua ya kushukuru neema hii. Tarehe 22 kama leo, nyakati hizi hizi za dhuha, Mufti wa Tanzania alikabiliwa, alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umufti, na leo yuko hapa kwa ajili ya afya ya Watanzania. Hivyo tufanye dua kabla ya ratiba yenyewe. Na kuomba Sheikh Nkussa mpe maiki Sheikh Mtoro huyo hapo mbele. Ipo maiki eh?
Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillah. Ar-Rahman ar-Rahim. Iyyaka. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma yassir al-mustaqin wa ya ghiyat al-mustaqin wa ya mufarrij kurab al-makrubin. Qad tara makanana ta'rifu halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wahdina wafiqna ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.
Sasa baada ya kutabaruku na hilo ambalo ni jambo jema, Muhammad, Qur'ani tukufu, naamini viongozi wa dini mliokuwepo, maneno matukufu Qur'ani yanaposomwa mnayo majawabu yake, kipi kifanyike ili rehma ya Mwenyezi Mungu ituzunguke na itutwae. Kwa hiyo kwa leo tunamuomba Sheikh Khamis Kwangaya, katibu wa Kadhi Mkuu Tanzania katika ofisi ya Kadhi, aje kutusomea maneno ya Mwenyezi Mungu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.